Mpira Clatous Chota Chama kaenda kuondolewa ule mpira pale pale alipo. Kona ya pili hiyo kwa Simba, Mohamed Hussein Zimbwe jaribu kuweka ndani nafasi kwa Simba. John Raphael Bocco is back. Kona fupi ambayo alikuwa ameanza Chama kwa Mohamed Hussein, ikaenda alipo John Raphael Bocco, akaenda kuambia nimerudi. Rafiki wa nyavu John Raphael Bocco akifunga bao ile pale pale alipo mlinda mlango Hussein Masalanga. John Raphael jaribu kuingia nao sasa, ameiweka ilipofika Shomary Kapombe, Chama kwa Bocco. John Raphael Bocco, dakika 18 zimetosha tu kwa John Raphael Bocco kuweka kambani mabao mawili kwa Simba. Ilianza ile pasi kwa John Raphael Bocco, akaiweka alipo Shomary Kapombe, vipas kwa Chama, naye akamwachia John Raphael Bocco, akaiweka kwenye dari kule alipo Hussein Masalanga na kuweka ndani ya kamba. Mabao mawili kwa Simba. Huyu ndio Bocco, yule ndio huyu John Raphael Bocco. Wana kazi kubwa kweli kweli. Ruvu Shooting. Mzamiru Yassin jaribu kusogea nao sasa, Mzamiru kwa John Raphael Bocco. Bocco! Bocco, Bocco, Bocco. John Raphael Bocco. Hat-trick. Tazama, ulianza ule mpira kwa Chama Clatous Chota kwa Mzamiru Yassin Said, akaitoa ile kwa John Raphael Bocco, akamwangalia Hussein Masalanga amekaa wapi, akaipeleka far post na kuiandikia Simba bao la 4, ikiwa ni hat-trick katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League.
Lakini anakataa Salum Abdallah Chuku na anaondoka na mali Polisi Tanzania. Imezimwa njiani. Mzamiru Yasin kwa Shomary Kapombe, naeka ndani alipokuwa Chama na uruka Bocco! Goal number 61! Papa John Raphael Bocco baada ya kufunga hat-trick katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting anaitanguliza Simba katika uwanja wa Ushirika. Nini mlitamani kuona kwa mara ya kwanza mashabiki wa mpira mkoa wa Kilimanjaro? Kuishuhudia Polisi Tanzania ikicheza nyumbani au kumshuhudia John Bocco akifunga bao la 4 katika NBC Premier League? Wamepambana sana Polisi Tanzania, lakini Bocco anaonesha kwamba maji ya moto huwa hayasahau baridi.
Tanzania tumekuwa na bahati sasa ya kupata viwanja bora. Dakika 11 hazipo, hakuna bao. Weka cross moja majanga ndani. Bocco! Johnny, Johnny! Hili ni bao la tano kwa John Raphael Bocco. Tazama cross majanga James Samuel ambayo ilianza kwa Shomari Salum Kapombe.
Kwa mahesabu sahihi zaidi anawapitia katikati walinzi wa Geita Gold. Shomary Kapombe kwa makadirio mazuri kabisa. John Raphael Bocco anawaibia katikati. Kevin Yondani anaushuhudia mpira ukienda kwenye neti.
Amehakikisha pasi yake lazima ifike kwa Mzamiru. Afu anaitaka tena yani. Ameweka tena kwenye njia kule. Shomary Kapombe anatumbukiza ndani huku. Nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC. Simba alikuwa na winda winda pale, akivizia vizia mawindo. Goli lake la sita la msimu, anaendelea kujongea jongea.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chama kwenda kwa Shomary Kapombe ambaye amepiga cross pasi, ama unaweza ukasema ni kama alimuona John Bocco kwenye nafasi na kumwekea mpira. John Bocco amewasoma walinzi wa KMC wakiwa hawajakaa kwenye shepu nzuri na kwenda.
Pape Ousmane Sakho.
Anaweka cross kumtafuta Bocco sasa, Saido Bocco! Living legend. Pele alikuwa ni striker bora na gwiji duniani. Pape Sakho aliweka ndani kule, Bocco kuweka pasi ya kifua. Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Assist ya kwanza katika mchezo wa kwanza, what a player. Oh wow, Bocco anasindikiza mpira ndani ya kamba. Hii ni bravo, kongole Saido Ntibazonkiza, mchezo wa kwanza, jezi nyekundu. Acha tuone burudani hii. Anapita nao Pape Sakho. Pape Sakho yuko Bocco! Pasi ya upendo. Pasi ya kwenda nayo peponi, hapana shaka. Hii ni paradise pass kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Achana na living legend John Bocco. Sadaka kutoka kwa Samson Mwaituka akamwekea Sakho. Hiyo hapo sadaka, pasi fupi. Sakho alimtazama fantastic captain John Bocco akampa zawadi ya kufunga mwaka. Assist bora kabisa, nzuri mno. Bocco ameteleza kama mlenda tu, yani mambo pulpul. Goalkeeper wa Tanzania Prisons amenyanyuka fanya nini? Na ameshaingia kwenye mfumo Mwamba Lusaka. Saido huyo tena anasogea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anaiweka ndani, Bocco! Bocco! Hat-trick! Hat-trick! John Raphael Bocco kama Mayele, kama Firi. Hat-trick ya tatu msimu wa NBC Premier League. Mwamba Lusaka weka cross, mdondo usinzi unamkuta John Bocco. Kichwa cha kwanza golikipa kasave, walinzi wakawa wametoa macho tu, akaambia subirini adhabu hiyo hapo, mkome kuja Dar es Salaam Tanzania. Weka bao lake muhimu kabisa katika siku hii muhimu, siku ya mwisho kwa wanasimba.
Inawekwa kona nyingine ndani huko. Bocco bado Shomary Kapombe, mwamuzi anasema ngoja kwanza, imefunikwa. Mwamuzi anatoa kadi ya njano. Mwamuzi bila shaka ameweka kati na ni goli la Simba la pili. Ni mpira ambao ulidunda ndani ya mstari kwa mujibu wa mwamuzi Esther Adelbert. Angalia kona hiyo, baada ya kuchezwa kwa kichwa uliokolewa ndani. Habibu Haji Kiombo yeye na John Raphael Bocco walikwenda kucheza mpira ule baada ya kudunda chini. Ni John Raphael Bocco, ni John Raphael Bocco.
Azam TV, burudani kwa wote.